Mtoro TV.
Kaka dada anataka kuiona haki.
Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Acha takbira mnaniongea.
Itikieni takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamd.
Takbir. Takbir. Turudie tena. Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamd.
Mashallah. Mmeona kazi, hatutumii nguvu. Mpe maiki dada. Dada anataka kuingia, asogee hapa mbele ili aonekane kule. Simama hapo hapo. Utafuatisha ninachokisema eh? Sema audhu billahi.
Auzu billah,
Nyinyi wakati mtu anasilimu ombeni dua. Mtume anasema miongoni mwa nyakati nzuri mtu anatakiwa ombe dua ni wakati mtu anaingia katika Uislamu. Dua hiyo inakuwa haina pazia. Sema audhu billahi minna shaitan rajim.
auzu billah min shaitan rajim.
Bismi lahi rahman rahim.
Bismillah rahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni Allah, na ninakiri kwa moyo wangu kwa mara ya pili ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni Allah, na ninakiri kwa moyo wangu kwa mara ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir. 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 Ah, sijaelewa. Kangali kofi. Kangali kofi. Limbisa. Limbisa mosusu. Sokola mongongo. Sokola mongongo. Takbir. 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 Naam. Dada, ulikuwa unasali kanisa gani zamani?
Nilikuwa Mroma.
Ulikuwa Mroma. Na sasa umeingia katika Uislamu. Wewe sio Mroma tena. Sasa hivi wewe ni Muislamu. Katika Uislamu ulikuwa unaitwa jina gani ulipokuwa kule Roma?
Nilikuwa naitwa Nadine.
Nani?
Nadine.
Nadine. Na ulimbaga ile nyimbo Nadine, Nadina mama oh. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mengine unaweza ukapendelea. Unapendelea kuitwa nani?
Mimi naitwa Amina.
Anaitwa Amina Rabi, Amina, Amina amesilimu. Takbir. Kwa anataka aitwe Amina. Sasa Nadine wekeni pembeni, sasa ataitwa Amina. Takbir. Una miaka mingapi?
19.
Umeolewa?
Ndio.
Takbir. Maana kama ulikuwa hujaolewa kuna vijana wanakodoa kodoa macho, kaolewa huyo. Mume wako naye hajasilimu bado.
Yeye alikuwa Muislamu.
Yeye ni Muislamu, mashallah. Ndoa sasa mlifungaje? Inabidi mfunge ndoa. Maana yake hamjafunga nini? Inabidi mfunge ndoa sasa, kwa sababu hakuna ndoa baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Sasa hivi Muislamu ndio mfunge ndoa. Juzi mwenzio tulimfungia hapa hapa. Tulifunga ndoa hapa hapa. Wale alisilimu tukamfungia ndoa. Na wewe kama unaweza kukubali, njoni hapa bure tutawafungia. Takbir. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Jamani, mashallah. Mashallah, mashallah. Mkongo mashallah.
Hajaja leo.
Ajaja leo eh? Siku nyingine hata kesho, kesho kutwa tutamfungia. Weka maiki, nenda kakae, baadaye tutakuita kwa ajili ya detail na utaratibu mwingine.
Da, raha sio raha. Niache kusema? Wallahi raha sana. Allah ya salamu salimuna Allah. Allah ya salamu salimuna Allah. Allah ya salamu salimuna Allah.
Ya salamu alaykum.
Allah latifu, Allah latifu bina Allah.
Latifu Allah latafu bina.
Shika maiki basi. Hawa hawajaelewa, shika maiki. Tulitaje jina la Mwenyezi Mungu alafu ndo tuendelee. Allah ya salamu salimuna Allah.
Ya salamu salimna.
Allah ya salamu salimuna Allah.
Ya salamu salimna.
Allah ya salamu salimuna Allah.
Ya salamu salimna.
Allah latifu, Allah latifu bina Allah.
Latifu ala latifu bina.
Allah latifu, Allah latifu bina Allah.
Latifu ala latifu bina.
Allah ya salamu salimuna Allah.
Ya salamu salimna.
Takbir.
Allah katu.
أول ما نستفتح المقال بذكر الحمد ربنا تعالى والحمد لله على ما أنعمه حمدا به يجر عن القلب العمى ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربي وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم لقاء الله. Wadugu watazamaji na wasikilizaji, tumepata neema nyingine, ndugu yetu mwingine anaingia katika dini ya Kiislamu na muda huu tunamsilimisha. Maana yake anapoingia katika Uislamu anasamehewa dhambi zake zote, na akiingia kwenye Uislamu anaingia hana dhambi hata moja, ataanza kufungua akaunti ya dhambi zingine. Mama, utasema ninachokisema. Sema audhu billahi minna shaitan rajim. Hapo tumemlani shetani. Sasa bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake. Kwa maneno hayo umekuwa Muislamu. Muislamu sio kubeba matofali. Uislamu ni maneno. Kwa hali hiyo wewe hapo si tena Mkristo, ni Muislamu. Kwa kesho unatakiwa uamke na somo, kama utakuwa una dharura ile ya kisheria ya maumbile. Kesho Mungu akipenda unatakiwa uamke na somo na uanze kusali. Na kina mama inabidi wajitolee kufundisha dini, kwani sasa ni Muislamu. Ulikuwa unasali kanisa gani?
Pentekoste.
Pentecost. Na sasa umekuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani?
Siwema.
Siwema. Sijui unapenda kuendelea na jina lako au unataka lingine?
Nataka niitwe Zuena.
Mashaallah, takbir.
Allahu Akbar.
Basi Bizuena hilo limekuwa kama ulivyotaka, Mungu ameridhia. Inshallah kwa sasa tayari ni Muislamu. Nadhani kwa muda huu uende ukaendelea na ratiba zingine. Bizuena, umeshaolewa?
Bado.
Wapo hapa wanaona. Allahu. Hapa wanaona wako wengi tu.
Mkurugenzi wa habari.
Mungu yupo. Kuna ndugu yangu huyu yupo. Azizi namuona hapa na troti. Mwanangu Omari bado mdogo. Basi inshallah dada. Akipakana mchumba utakubali kuolewa? Takbir.
Allah. Sheikh Ngamba uje uchukue details za huyu mama.
Ndugu wasikilizaji, kama mlivyoona huyu ameingia katika dini ya Uislamu na tunafurahi kuongeza namba ya Uislamu. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba muendelee kuisikiliza na kutazama Masjid Mtoro Online TV. Ni TV yenye ujumbe za dini tu.
Kama mnaweza kutazama TV za mipasho, TV za miziki, basi Masjid Mtoro inatuletea mada ambazo zinaandaa mioyo yetu kwa ajili ya kuitafuta pepo. Kwa nawaomba wasikilizaji, ingieni sana YouTube kuifuatilia Masjid Mtoro ili muendelee kusikiliza mada moto moto za mbalimbali na za mashehe tofauti. Baada ya kuyasema hayo, niseme Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na ninakiri ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno hayo tumemaliza. Kwa maneno hayo tayari umekuwa Muislamu. Labda hapa nijue tu ulikuwa dini gani? Ulikuwa kanisa gani? KKT. Ulikuwa unaitwa nani mpaka sasa? Unaweza ukachagua jina moja katika majina ya Kiislamu. Sasa hivi Isaac. Razak. Sawa, inshallah. Kwa hiyo wewe ni Razak na kesho unatakiwa anze kufunga kwa sababu umekuwa Muislamu. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu kesho unatakiwa uamke na saumu na usali, usiwe na Uislamu jina. Unatakiwa kesho uamke na saumu na uanze kusali, maanake kwa sheria za Kiislamu wewe hapa hauna dhambi hata moja. Mtu anapoingia katika Uislamu Mwenyezi Mungu anamfutia dhambi zote, umeanza upya.
Kesho brother atakiwa aje asubuhi.
Kwa hiyo asubuhi kama utaweza, karibu tena hapa Waislamu wenzako wakuone, ila kama utaona kuna kazi zako, mimi nimekwambia tu kwamba utatakiwa kuamka na swaumu na unatakiwa kusali, au sio? Unatakiwa kusali pia, ujifunze dini, ujue dini, ni hivyo tu inshallah. Hapa tunakuwaga tuna mawaidha na nini, kama utakuwa na nafasi karibu, lakini basi karibu pia wenzako Waislamu wakuone. Hivyo wewe sasa ni Muislamu, kwa maana wewe tayari wewe ni Muislamu, na Mungu kama anakuchukua sasa hivi tunakuzika Kiislamu, kwa sababu tayari ni Muislamu, nimekutoshelesha shahada. Uislamu ni maneno mangapi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Tayari, sio kwamba ni kitu kikubwa. Kwa wewe hapo unatakiwa asubuhi kutoka mwezi mtukufu kiamka ni swaumu. Yaani ukiamka ni swaumu mpaka jioni unafutari na kusali. Inabidi utafute watu na huyo shahidi wako akuelekeze, atakuwa anajua inshallah. Asalamu alaykum.
Hii ni Mtoro TV.